Mbali sana napokaa ni hapo tu hapo mbele. Kwa tulisikia kishindo. Kwa muda huo huo tukakimbia, ilikuwa kama saa 4 kasoro hivi. Baada ya kufika eneo la tukio, tukakuta watu kweli wameumia sana. Kwa hata watoto, hatua ya kwanza nikuta mtoto mdogo kwa ameumia sana. Lakini wengine tukakuta maeneo haya hapa wameumia sana. Kwa mmoja ndo nikawa nashuhudia na kufa hapo hapo. Lakini wengi tuliwasaidia tukapokea kwenye costa wakaachwa hospitali.
Kinachoonekana inawezekana ilikuwa mwendo kasi, lakini pia ukiangalia ni kona kali, alafu jana ile kulikuwa na tumanyunyu twa mvua mvua tulikuwa tumeanza. Kwa nadhani dereva alishindwa kuimudu hii kona, ndio gari ikampelekea. Maana alafu kilichosaidia zaidi, yani nguzo iliyokuwepo hapa ndio ilisaidia kupunguza spidi ya gari, alafu ndio kuja kugonga kwenye michai huku, ndio gari kaanza hapa nani kupinduka likavingirikia hapa. Kwa hiyo ndio hivi ilikuwa hivyo.
Kwa tukawa tunajiandaa kushuka. Lakini wakati tunashuka hiki kilima cha Kimbila kwenye chai hapo kwenye kona, ghafla tu nikasikia mshindo. Sikia mshindo, kuja kushtuka gari iko chini. Kwa sikujua ni nini kilisababisha gari ajali hiyo, lakini mwendo ulikuwa ni wa kawaida.
Alikuwa anachukua ushirika hapo. Nikaona kuna siti kwa wazi nikaomba nikae hapa. Tulipofika hapo chini gari ikapata ajali. Ndio tukaletwa hapa hospitali mpaka sasa hivi hapa. Nadhani ni utelezi kwa sababu mvua ilikuwa inanyesha.
Tumepokea majeruhi wapatao 28, wanaume wakiwa 8, wanawake 15 na watoto wawili. Vile vile katika ajali hiyo kuna waliofariki ambao ni wako wawili.
Lakini majeruhi wengine 25 wapo wodini, walishapata huduma ya kwanza, walikuwa na majeraha ambayo tuliweza kuwashona na kuwapatia huduma za dharura walizokuwa wanazihitaji kwa muda huo. Majeruhi watatu ni watoto wamelazwa kwenye
Badili tabia, endelea kujikinga ili kukabiliana na athari za korona. Jenga mazoea ya kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni, kujikinga na magonjwa ya mlipuko kama korona. Usimamizi wa sheria na mazingira, kulinda uchumi na ustawi wa jamii, tujenge taifa. Ni wajibu wetu sote kujidhatiti kuhimili majanga kama ya korona na mabadiliko ya tabia nchi kama mafuriko.
Ujumbe huu umeletwa kwako kwa ushirikiano wa Umoja wa Ulaya na Forum CC.